Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, ninayo taarifa muhimu sana ambayo hutakiwi kupitwa nayo ikimuhusu Zitto Zuberi Kabwe pamoja na mbunge David Silinde. Hao vigogo wawili wa kisiasa nchini Tanzania kwa nafasi yao ya ubunge wamechuana vikali pale bungeni mjini Dodoma, ambako wanaeleza licha ya serikali kutenga kiasi kikubwa cha bajeti kwenye miradi ya ujenzi na uchukuzi, sekta hizo hazichangii katika ukuaji wa uchumi. Hoja za wabunge hao zimeibuka katika majadiliano ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano iliyowasilishwa bungeni mjini Dodoma na Waziri Isack Kamwelwe. Wa kwanza kuchangia alikuwa Silinde ambaye ni mbunge wa Momba Chadema, aliyenukuu kile alichodai kuwa ni ripoti ya shirika la fedha duniani IMF, akisema inaonyesha uchumi wa Tanzania utakuwa kwa wastani wa asilimia 4 2019 licha ya fedha nyingi kuwekezwa katika sekta ya ujenzi. Ripoti ya IMF inaonyesha uchumi wetu utakuwa kwa asilimia 4.4 mwaka huu. Kwa nini hali hii inatokea wakati ukuaji ulikuwa wastani wa asilimia 7 na muongo mmoja ulipita na fedha nyingi tulielekeza kwenye ujenzi, alihoji Silinde. Hoja hiyo ilimlazimu waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kusimama na kutoa taarifa akisema hii ni iliyoshika ni ripoti ya IMF. Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB inakadiria uchumi wa Tanzania utakuwa kwa asilimia 6.8 na Benki ya Dunia inakadiria uchumi wetu utakuwa kwa asilimia 6.6 mwaka 2019. Hiyo taarifa inayotumiwa ni ile iliyovuja, anasema Dr. Mpango. Aliposimama Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi wa ACT Wazalendo, Waziri Mpango pamoja na naibu wake Dr. Ashatu Kijaji, anaitwa Ashatu Kijaji, walisimama na kutoa taarifa kwa nyakati tofauti. Zitto alisema kwa miaka 4 iliyopita serikali imewekeza shilingi bilioni 18.7 trilioni hizi kwenye sekta ya ujenzi ambayo duniani kote inaongoza kuchangia kukuza uchumi, lakini hali ni tofauti kwa hapa nchini. Amesema fedha hizo zimewekezwa kwenye ujenzi wa reli ya kisasa, ndege na miradi mingine mikubwa ambako hazijawekewa kimkakati ili kunufaisha taifa. Tunajenga sana miundombinu, lakini mchango wake bado ni mdogo, sababu wakandarasi wanaopewa miradi hii wanatoka nje, hivyo fedha za ununuzi wa malighafi wanapeleka nje pia. Alitoa mfano Kenya walijenga kwa mkopo, lakini mchango wake kwenye ukuaji wa uchumi ni asilimia 1.5. Akashangaa Tanzania iliyowekeza kiasi kikubwa kasi inapungua. Kiongozi huyo wa ACT Wazalendo anasema hata kama masikio ya IMF hayatumiki na makadirio ya serikali yakatumika, bado ukuaji wa uchumi kwa wastani wa asilimia 6 ni chini ya uliokuweko kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Amesema serikali imekusanya fedha kutoka kwa wauza nyanya, kisha mapato hayo yanakwenda nje kununua malighafi za ujenzi miradi, jambo ambalo linapunguza mzunguko wa uchumi na kasi ya ukuaji wake. Aidha, Dkt. Mpango alipewa nafasi ya kutoa taarifa. Waziri huyo alitoa takwimu za ukuaji wa pato la taifa 2013 akisema ilikuwa asilimia 6.8, mwaka 2014 asilimia 6.7 na mwaka 2015 asilimia 6.2. Amesema mwaka 2016 uchumi ulikuwa kwa asilimia 6.9, mwaka 2017 asilimia 6.8 na mwaka 2018 asilimia 6.9. Hata hivyo, ingawa miradi iliyotekelezwa inaonyesha, Zitto alipokea taarifa ya waziri na kusema kwa muundo wa utekelezaji wa vipaumbele unapaswa kuangaliwa ili kuhakikisha fedha zinazotumika zisichochee uchumi. Naomba serikali iseme uwekezaji wa shilingi trilioni 18.7 kwenye ujenzi uliofanywa kwa miaka mitatu iliyopita umezalisha ajira ngapi za kudumu, viwanda vingapi na umechochea vipi sekta ya kilimo. Ingawa alikubaliana na takwimu za Dkt. Mpango, Zitto alisema IMF hawajakanusha masikisio walioyatoa bali ripoti iliyovuja. Hakuna mtu aliyetaka nchi yake isiendelee. Utekelezaji wa sera za kiuchumi kwa miaka 4 iliyopita ni mbovu, ndio maana fedha nyingi zinatolewa lakini uchumi haukui. Maelezo hayo ya Zitto yalimsimamisha Dkt. Kijaji ambaye alisema faida ya uwekezaji katika sekta ya ujenzi sio tu ya muda mfupi na kwenye ukuaji wa uchumi, na asilimia 6.9 kwa mwaka jana sekta ya ujenzi ilichangia asilimia 12.9. Zitto hakupokea taarifa hiyo, lakini alisema kuna tofauti kubwa kati ya kasi ya ukuaji wa uchumi na uchumi wenyewe. Sekta ya ujenzi ni ya pili kwa kasi ya ukuaji, sio ya pili kuchangia, lakini upili wake hauonekani kwenye ukuaji wa uchumi, na hiyo ndiyo hoja yangu, Zitto Kabwe alisikika Akifunguka hayo. Kwa hivyo huo ndo mchuano mkali ulikuwa kati ya mawaziri wawili, Ashatu Kijaji pamoja Kijaji, naibu waziri huyo wa masuala ya fedha, pamoja na Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha, kadhalika Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma mjini pale, kadhalika David Silinde ambaye naye ni mbunge wa Momba kupitia Chadema, waliposimama bungeni na kutifuana pale kwa namna hiyo, hoja ikafungwa. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.